Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Imeibuka kashfa katika soka letu. Sauti ya star wa Yanga Bernard Morrison imesambaa mitandaoni ikidai anadaiwa kiasi cha dola 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23 za Kitanzania alizopewa na wakala mmoja wa soka kama kishika uchumba kwa ajili ya kuhamia klabu ya Simba pindi na mkataba wake wa Yanga ungefika tamati mwishoni mwa msimu huu. Hata hivyo, Morrison ambaye ni raia wa Ghana mwenye uzoefu wa soka la Afrika aliamua kusaini mkataba mpya na klabu yake ya Yanga. Lakini sasa inasemekana anadai dau la kishika uchumba ambalo ni kinyume na sheria kama Yanga haikupewa taarifa na klabu yoyote nyingine ambayo ilimtaka Morrison. Jambo hili lilitokea kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia linatia ukakasi kidogo. Kuna maswali muhimu ya kujiuliza ndani ya sakata hili. Swali la kwanza, Morrison anasema kweli? Swali la kwanza muhimu la kujiuliza ni hili hapa. Mpaka sasa tumemsikia Morrison tu, hatujasikia upande mwingine wowote. Yeye mwenyewe ndiye ambaye ametoa taarifa za kupewa fedha na yeye mwenyewe ndiye ambaye ametoa taarifa za kudaiwa pesa. Anasema kweli au alikuwa anajiongezea thamani kwa watu wa Yanga ili avute pesa ndefu katika mkataba wake mpya aliosaini Machi mwaka huu? Wakati mwingine hii ni mbinu ya wachezaji wa kulipwa wanaojua kujitengenezea mipango. Huyu Morrison ana uzoefu sana na soka la Afrika kwani amekaa Afrika Kusini na amechezea nchi nyingi, anaelewa jinsi ya kucheza na akili za viongozi na mashabiki. Isitoshe amekaa Dar es Salaam, anaelewa jinsi mashabiki wa Yanga na viongozi wanavyomkubali. Hili bao lake dhidi ya Simba ambalo mpaka sasa wanasiasa wanalisifia ndio linamtia uchizi kabisa. Hata hivyo, rekodi huko nyuma zinaonyesha usiwaamini sana watu wa Simba, Yanga na Azam inapofika suala la mchezaji mwenye miguu ya mpira kama Morrison. Mara nyingi wamekuwa wakifanyiana uskauti humu humu nchini na kugeukana wenyewe kwa wenyewe, pengine kwa kutaka sifa kwa wanachama au kwa shinikizo la watu fulani. Kikubwa kinakuwa ni kutafuta sifa. Wanasubiri mwenzao amlete mchezaji mzuri kisha wanamnyemelea na kumnyakua juu kwa juu. Hesabu wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kucheza katika klabu hizi kubwa tatu nchini: Donald Ngoma, Obrey Chirwa, Amissi Tambwe, Obrey Siklovichi, Yao Belko, CG Pasco Wawa, Edwin Mukenya, Emmanuel Okwi na Mike Baraza ni miongoni mwa mastaa wengi wa kigeni waliocheza timu hizi mbili kati ya hizi tatu nchini. Wachezaji wa kigeni wanachoangalia ni fedha tu, ndicho kilichowaleta Tanzania, na wakikaa ndani ya muda mfupi wanazijua kabisa siasa na ushabiki wa Simba, Yanga na Azam, wao wanajiongeza humo humo kunufaika. Swali la pili, wakala huyu ni nani? Swali la pili la msingi hili hapa. Wakala huyu ni nani? Ni kweli dili lilikuwepo? Morrison inabidi abanwe, amtaje wakala huyu kwa sababu sio wakala wake binafsi. Ni mtu ambaye Morrison anadai ametumwa na rais wa Simba kwa ajili ya kufanikisha dili. Kama huyo akipatikana, basi kesi itakuwa imeanza vema. Inawezekana wakala alitaka kufanya ujanja wa kumpatia pesa Morrison kutoka katika mfuko wake mwenyewe, kisha mwisho wa msimu afanye biashara na Simba. Hili nalo linawezekana kwa kiasi fulani kama viongozi wakiamua kulivalia njuga ili kupunguza madudu yaliyopo ndani ya mpira wetu, ili mambo yaende kwa usawa na uwazi. Swali la tatu, rais wa Simba ni nani? Kwa mujibu wa katiba ya sasa ya Simba, hakuna mtu mwenye cheo cha rais. Kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuna mwenyekiti ambaye anawakilisha upande wa wanachama. Upande wa mwenyekiti wa bodi ni mtu anayeitwa Mohamed Dewji, ndiye ambaye anamiliki asilimia 49 ya hisa za Simba. Upande wa wanachama kuna Mwina Seif Kaduguda. Nani kamtuma wakala kwenda kwa Morrison kati yao? Kwa kutumia jina la rais ni wazi hakuna.
Labda kama Morrison haelewi maana ya cheo cha rais katika klabu zetu. Amecheza soka katika nchi ambazo kiongozi mkuu wa klabu anaitwa rais. Vyovyote ilivyo, iwe kwa Morrison kukosea au wakala kukosea cheo cha kiongozi wa Simba, basi ni muhimu tu kwa wakala kuweka wazi ni nani aliyemtuma. Inawezekana pia kama ni kweli, lakini Simba wameamua kulitumia jina la rais makusudi ili kama mambo yakienda mlama na Morrison akafunguka wapate sehemu ya kuchomokea. Hilo litawezekana tu kama tukifanikiwa kupata jibu la swali la pili hapo awali, wakala huyu ni nani? Swali namba 4. Simba ni nani na nani? Hili ni swali zito kidogo. Mara ngapi tumeona baadhi ya wanachama au mashabiki wa timu kubwa wakisajili wachezaji na kisha kuwapeleka klabuni? Vipi kama kuna shabiki au mwanachama aliamua kufanya dili hili na kujipachika jina la rais wa Simba au wakala wa Simba? Alikuwa anajiwakilisha yeye mwenyewe au anawakilisha Simba? Simba wanaweza kuingia matatizoni kwa mtu mmoja aliyejiamulia kumpa Morrison kushika uchumba kwa utashi wake mwenyewe. Ili Simba aitwe Simba, ni mtu gani ndani ya klabu ambaye atahesabika anafanya mambo kwa niaba ya Simba kama aliamua kuchukua pesa na kumpa wakala akampe Morrison? Swali la 5. Ya Kessy na Bocco itajirudia? Masakata huwa yanakuja na kupita. Tujiulize tu kama jambo hili ni la kweli, Simba watakuwa wajinga kiasi gani? Miaka michache nyuma walifanikiwa kuitega Yanga wakati walipokuwa wanakaribia kuinasa saini ya mlinzi wao Hassan Kessy ambaye alikuwa anakaribia kumaliza mkataba wake Msimbazi. Yanga wakafanya mazungumzo naye wakampa mkataba. Baadaye Simba wakaja juu, wakalamba pesa ya faini kutoka Yanga. Kama vile haitoshi, mwishoni mwa msimu uliopita John Bocco alisaini mikataba miwili, wa klabu yake ya Simba na ule wa klabu ya Polokwane ya Afrika Kusini. Mwishoni ilibainika klabu ya Afrika Kusini ilikuwa imefanya makosa kwa sababu kuna wakala alikuja kumpa pesa Bocco angali akiwa na mkataba na Simba. Bocco kabakia Simba. Hata hivyo, hili ni jambo la kawaida katika soka. Tatizo ni pale tu unapofumwa, lakini klabu zote zinafanya. Hata hivyo, sio mbaya sana kama tukisubiri kujua mwisho wa hili. Tusihukumu mapema. Ngoja niishie hapa. Makala hii imeandaliwa na mchambuzi nguli na makini kabisa nchini Tanzania, Edo Kumwembe. Asante sana Edo Kumwembe kwa makala hii nzuri kabisa.